Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tunaanza na muktasari.
Nani alikuwa dereva ile gari tumefahamu. Kwa hiyo watu wetu wa Interpol wanafanyia hiyo kazi.
Polisi yambaini dereva anayedaiwa kuendesha gari iliyomteka Mohamed Dewji.
Viongozi wa michezo wamekuwa majizi.
Rais Magufuli atema cheche za moto kuhusu rushwa kwenye soka hapa nchini.
Kutengeneza mpango mahususi wa kukabiliana na changamoto.
Walioshindwa kutoa takwimu za matumizi ya mifuko ya plastiki huenda wakafukuzwa. Karibu na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako kamanda mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema wamefanikiwa kumbaini dereva aliyekuwa anaendesha gari linalodaiwa kumteka kwenye kumradhi kutumika kwenye utekaji wa mfanyabiashara Mohamed Dewji aliyebainika kupitia kamera za CCTV na anajulikana kwa jina la Obasanjo Zacharias Jr. IGP Sirro amewaambia wanahabari kwamba wamefanikiwa kupata picha za gari hilo aina ya Toyota Surf lenye nambari za usajili wa AGX 404 MC ambalo linatoka nchi jirani, ambapo hakutaka kuitaja jina kwa nchi hiyo kwa sababu ya kuhofia uharibifu wa uchunguzi unaoendelea. Kamanda Sirro amesema bado polisi wanaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuwasaka wale wanaohusika kwenye tukio hilo la utekaji. Jamal Hashim anasimulia zaidi.
Hoteli ya Collegium iliyoko Oysterbay jijini Dar es Salaam, shughuli zikiwa zinaendelea kama kawaida, mandhari tulivu, ambapo alfajiri Oktoba 11 mfanyabiashara maarufu hapa nchini Mohamed Dewji alitekwa na watu wasiojulikana katika eneo hili hapa na kutokomea naye kusikojulikana. Inspekta Jenerali IGP Simon Sirro kwa mara ya kwanza anazungumzia tukio hili la utekaji la mfanyabiashara huyu.
Kwenye ile tukio ni kweli kuna CCTV kamera. Tuseme baada ya tukio kufanyika tuliweza kukamata kupata risasi mbili za pistol. Risasi hizo tumekwenda kuzifanyia analysis kwenye laboratory yetu ya forensic. Uchunguzi bado unafanyika, lakini tumebaini risasi ile ina ukubwa wa milimita 9. Lakini kubwa zaidi, CCTV kamera zimetusaidia, tumeweza kutambua gari. Mara ya kwanza kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, hatukuweza kutambua vizuri, lakini baada ya vyombo vyetu kufanya uchunguzi tumeweza kutambua hilo gari kwamba linawezekana ndio gari lilohusika katika hili. Na tumefuatilia kwenye CCTV kamera. Ndugu waandishi wa habari, tumeanza kuzungukia maeneo yote, tumetoka Collegium, imeonekana hiyo gari imepita imeingia barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Tumekwenda na hizo kamera, tumekwenda mpaka maeneo roundabout ya kwenda Kawe. Sasa bado watu wetu wanafuatilia kuona kama walielekea maeneo ya Silver Sand au walielekea maeneo ya Kawe. Kwa hiyo watu wetu wanaendelea, na tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hapo ambako tunaamini hiyo gari imepotelea tunakwenda kwa apartment na apartment kwa ajili ya uchunguzi.
IGP Sirro licha ya kuonyesha picha zinazoonyesha gari linalodaiwa kutumika katika kumteka mfanyabiashara huyo, lakini hakusita kusisitiza tena kwamba hawana nia ya kushirikiana na wachunguzi kutoka nje na kueleza sababu za kufanya hivyo.
Kubwa zaidi, maana nimesikia wengine walizungumza swala la nani aje kutusaidia. Sisi vyombo vya dola ndio tunaweza tukaona sababu hiyo.
Na tukiona kuna hiyo sababu, tutamshauri Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kwamba tulikuwa tunafikiri hapa tusaidiwe. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hali tulionayo, sidhani kama tuna sababu ya kuhitaji watu kuja kutusaidia. Ni lazima tuendelee kulinda heshima ya nchi yetu.
Kando na hayo, IGP Sirro akatoa wito kwa wafanyabiashara kuchukua tahadhari za kiusalama, ikiwemo kutembea na silaha za moto pamoja na walinzi wao. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi Godfrey Simbeye kwa mara ya kwanza naye amezungumzia tukio la utekaji wa mfanyabiashara Dewji.
Kwamba serikali iongeze juhudi kubwa ili mwenzetu huyu aweze kupatikana, kwa sababu tunamhitaji sana katika uchumi huu ili aendeleze uwekezaji. Na mimi niliwahi kuongea naye, ana mpango wa kuwekeza viwanda hivyo 30 anavyozungumzia sasa hivi, ana mpango wa kuweka viwanda vingine vingi, na ni kijana mdogo bado, kwa hiyo bado anaangalia maisha marefu mbele yake, kwa hiyo tunamhitaji sana.
Watu 8 kati ya watu 27 ambao walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi bado wanahojiwa hapa na jeshi hili kwa ajili ya kupata maelezo zaidi ama uchunguzi zaidi juu ya tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara huyu maarufu Mohamed Dewji. Juhudi zinaendelea huku mfanyabiashara huyu biashara zake zikielezwa kuchangia pato la taifa la Tanzania asilimia 3.5, ambapo ameweza kutoa ajira moja kwa moja kwa Watanzania takribani 23,000. Naweza kusema juhudi za jeshi la polisi zinaendelea kumpata mfanyabiashara huyu. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli ameelezea kusikitishwa kwake na vitendo vya matumizi mabaya ya fedha, rushwa na uongozi mbaya katika vyama vya michezo, hali iliyosababisha TFF kunyimwa fedha za ruzuku kutoka shirikisho la soka duniani FIFA. Rais Magufuli amesema hayo leo alipokutana na kuzungumza na wachezaji wa Taifa Stars na viongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF na Baraza la Michezo la Taifa BMT Ikulu jijini Dar es Salaam. Ivona Kamuntu anaarifu zaidi.
Ni Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam ambapo Rais Magufuli alikutana na timu ya soka ya taifa Taifa Stars, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo BMT pamoja na uongozi wa TFF, ambapo amewataka viongozi hao kwa pamoja kushughulikia dosari hizo ili Tanzania iendelee kupata ruzuku hiyo.
Hata hali nzima ya viongozi wa michezo wamekuwa majizi, na ndio maana mnaweza mkaona Rais amezungumza hapa, FIFA ilikataa hata kutupa zile fedha ambazo tulitakiwa tupewe. Ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha tulizokuwa tunapewa. Zile fedha badala ya kupromoti wachezaji zinakuwa fedha za kula watu ambao hawaingii hata uwanjani kupiga mpira. Hilo ndio limekuwa swala la Tanzania. Na ndio maana nilipoingia madarakani nilisema hawa wanaohusika na rushwa, hata kama rushwa iko kwenye mchezo, lazima wapelekwe mahakamani ili wakajifunze dhambi ya kula fedha za watu.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amepokea hati za utambulisho za mabalozi wawili walioteuliwa kuziwakilisha nchi za Japan na Georgia hapa nchini. Mabalozi waliokabidhi hati zao za utambulisho ni Shinichi Goto, balozi wa Japani hapa nchini mwenye makazi yake Dar es Salaam, Tanzania, na Zurab Dvalishvili, balozi wa Georgia hapa nchini mwenye makazi yake Addis Ababa, Ethiopia. Pamoja na kupokea hati zao za utambulisho, Rais Magufuli amesema Tanzania itaendelea kukuza zaidi uhusiano wake na nchi hizo, hasa kushirikiana katika uwekezaji, biashara, utalii na ujenzi wa miundombinu. Mabalozi hao wameahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa Tanzania ili kuendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano kati ya nchi zao na Tanzania.
Serikali imesema itawashusha vyeo watendaji wa wizara hiyo kutokana na kushindwa kutimiza majukumu yao ya kutafuta takwimu sahihi za matumizi ya mifuko ya plastiki inayoingizwa na kutumika nchini ambayo ilipigwa marufuku kutumika. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba Amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika mkutano ambao umewakutanisha wajasiriamali wanaotengeneza ajira kupitia taka, ukilenga kujua fursa ambazo wanaziona katika eneo hilo pamoja na changamoto wanazozipata. Upendo Michael amehudhuria shughuli hiyo na hii ni taarifa yake.
Kwa mujibu wa Waziri Makamba, serikali bado ina nia kupiga marufuku mifuko ya plastiki, lakini awali kulikuwa na uoga kuvifunga viwanda 46 vya uzalishaji wa mifuko hiyo pamoja na kupoteza ajira za watu 6,000 ambao wameajiriwa katika viwanda hivyo.
Hatua ambazo tunachukua sasa hivi ni kutengeneza takwimu na kutafuta takwimu, lakini na kutengeneza mpango mahususi wa kukabiliana na changamoto zitakazotokana na uzuiaji wa mifuko ya plastiki. Hili si jambo dogo kwa sababu tumeitumia miaka mingi, imeingia kabisa katika mifumo yetu ya manunuzi, mifumo yetu ya maisha na matumizi ya kawaida. Kwa hiyo tunapopiga marufuku tutakuwa na mtikisiko mkubwa na taharuki kubwa. Kwa hiyo lazima kuwepo na maandalizi sahihi kabisa ya kufanya hilo jambo.
Miongoni mwa watu walioshiriki mkutano huo ni pamoja na naibu mkurugenzi wa shirika la mazingira duniani Joyce Msuya, ambaye amebainisha namna ambavyo watashirikiana na serikali kuhakikisha inapunguza athari za uchafuzi wa mazingira.
Kwa upande wa Umoja wa Mataifa, shirika la mazingira, kazi yetu kubwa ni kusaidia na kushauri serikali kwa ajenda yao ya environment. Nimeongea na Mheshimiwa Waziri, amenieleza priorities zake, na nikirudi makao makuu, kazi yangu ni kuangalia jinsi gani tunafanya kazi na serikali, lakini pia na wafadhili wengine ambao wako hapa nchini. Na la tatu ni kufanya kazi na wananchi. Wadau wote waliokuwepo kwenye mkutano wa asubuhi wana imani na commitment kwenye mambo ya mazingira.
Ripoti mpya ya kisayansi kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo imetolewa na jopo la wanasayansi imebainisha kwamba haki mbalimbali za binadamu ikiwemo haki ya kuishi, afya, chakula, maji na mazingira bora vimo hatarini kutoweka kwa kuwa dunia ipo nje ya mstari uliopaswa kuwepo kutokana na vitendo vya binadamu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Wazazi na walezi wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma wametakiwa kuachana na mila potofu zinazosababisha watoto kupata mimba na kuolewa katika umri mdogo, huku baadhi wakikatishwa masomo. Kwa mujibu wa takwimu za dawati la jinsia la polisi wilaya ya Mpwapwa zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Septemba mwaka huu kuna matukio 54 ya ukatili wa ngono. Kati ya hayo mimba za umri mdogo ni 24. Alan Silveri anaarifu zaidi.
Margaret Lialo kutoka dawati la jinsia la polisi wilayani Mpwapwa amesema licha ya kuwepo kwa jitihada za kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia na mimba za utotoni, bado kuna changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwa ni pamoja na baadhi ya wazazi kushindwa kutoa ushirikiano na kuwafichia siri watuhumiwa wanaokatisha watoto masomo.
Wanapofika kituoni, tunapofanya mahojiano nao, inakuwa ni ngumu kuweza kujua mhusika aliyempa huo ujauzito, kwa sababu hawawi wa kweli, hawawi wa wazi ili kuweza kusema mhusika ni nani. Inatokea wazazi wengi wanakuwa na ushirikiano na wale watuhumiwa, kwamba unakuta tayari wazazi upande wa yule mwanaume ambaye amempa binti ujauzito wanakuwa na makubaliano ya kuweza kumtunza yule binti ili yule mtuhumiwa asikamatwe.
Lakini pia Azam News imefanikiwa kuzungumza na mmoja wa wasichana ambao walipata ujauzito na kukatishwa masomo wakiwa katika umri mdogo, ambapo hapa anatolea ufafanuzi changamoto zinazomkabili kwa sasa mara baada ya kuingia katika majukumu ya kumlea mwanaye.
Mtoto anapotokea kuumwa unakuwa sasa huna uwezo. Kwa hiyo ninachowashauri kama wasichana wenzangu ambao mnasoma, muendelee kusoma ili uweze kupata elimu nzuri, uweze kupata kazi, kujiajiri.
Wito kwa wazazi na walezi kuchukua jukumu la kutoa elimu kwa watoto ukatolewa na mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Jabiri Shekimweri.
Ni elimu ndogo katika ngazi ya familia na majumbani kuhusu ngono na mahusiano. Hatuongei na vijana wetu kuhusu mabadiliko ya rika, nini wafanye, nini wasifanye. Matokeo yake, ameongea binti mmoja hapa, wanafundishwa mtaani.
Na hizi zote tunajenga uwezo wasichana waweze kutambua haki zao, na tunapita tunapata mifano mizuri Na habari nzuri ikiwemo za wasichana wengi kuanza kubadilika kitabia. Tunaenda maeneo mengi, tunapewa mifano mizuri, lakini pia namna ambavyo wasichana wana uwezo wa kusimama sasa na kuzungumza juu ya haki zao.
Wilaya ya Mpwapwa ni miongoni mwa wilaya ambazo zinakabiliwa na tatizo la mimba za utotoni, ambapo sasa serikali na wadau mbalimbali wa ulinzi wa mtoto wameanza kuchukua hatua stahiki za kupambana na vitendo hivyo. Kutoka wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.
Operesheni ya kuondoa wafugaji na wakulima katika maeneo ya hifadhi za misitu katika wilaya za Kasulu na Uvinza mkoani Kigoma iliyodumu kwa mwezi sasa imeingia doa baada ya kuuawa kinyama kwa askari polisi dhidi ya wananchi katika kijiji cha Mpeta wilayani Uvinza kwa kile kinachodaiwa ni matumizi ya nguvu ambayo vyombo vya dola vimekuwa vikitumia. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP Simon Mgowi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Na kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Jacob Ruvilo kutueleza nini ambacho kinaendelea.
Barua ni kweli kuna tukio kama hilo likiwa limetokea katika wilaya ya Uvinza na hasa katika kata ya Basanza, kijiji cha Mpeta, eneo la ardhi oevu ya Irunde, ambapo ilielezwa kutokea hapo jana majira ya asubuhi, wakati ambapo askari kwa maana ya vyombo vya dola vilikuwa vikiendelea na operation ambayo imekuwa ikiendelea katika wilaya mbalimbali hasa Kasulu na Uvinza. Lakini kilichotokea ndio hicho, kwa maana ya wakulima na wafugaji wakiondolewa katika eneo hilo la ardhi oevu ya Irunde, ndipo ambapo inaelezwa sasa askari huyo alishambuliwa kwa mshale ambao ulimfanya dondoke na kisha askari wenzake kukimbia. Kuna taarifa kwamba baadhi ya askari pia bado
Jacob, kushambuliwa kwake kulisababishwa na nini?
na kupata
Kwani kulitokea vurugu yoyote ama ilitokea ni kwa bahati mbaya tu?
Baruan, kwa muda sasa wakulima na wafugaji wamekuwa hawaridhishwi na namna wanavyoondolewa katika maeneo hayo. Kwa hiyo kumekuwa na kupingana hivi ambao kumekuwa kukisababisha na wao kudai kwamba kuna ukiukwaji wa haki za kibinadamu, matukio ya kinyama, namna wanavyoondolewa. Kwa hiyo kwa uhai wa jana sasa, wakati wakiondolewa, ndipo hapo ambapo hawakuridhishwa sasa. Kwa hiyo kama wanajibu mashambulizi kwa kile ambacho wao wamekuwa hawakiamini kama wanatendewa haki.
Na kwa tukio hilo sasa, kuna wananchi kiasi chochote kile ambacho wamekwisha tiwa mbaroni kwa sababu ya wakiunganishwa na tukio la kumuua askari huyo? Naam, ni mwenzetu Jacob Ruvilo akizungumza nasi moja kwa moja muda huu kutoka Kigoma kulingana na tukio hilo la kuuawa kwa askari polisi wakati wa operation maalum ya kuondoa wananchi katika maeneo ya ardhi oevu huko mkoani Kigoma. Kwa wakati huu tuendelee kufuatilia taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Maonesho ya utalii Zanzibar yafungwa, serikali ikiahidi kutoa ulinzi zaidi. Na wafugaji wa Kimasai watozwa milioni 18 shilingi kwa kuingiza mifugo mashambani.
Na bado angalia nasi katika Azam News.
Maonesho ya kwanza ya utalii yamefikia tamati huko Zanzibar, huku wadau wa utalii wakiomba serikali kuwapa nafasi wajasiriamali wadogo katika maonesho hayo na kuongeza eneo la maonesho ili yaweze kuvutia wageni wengi hapo mwakani. Alisa ameandaa taarifa zaidi.
Ni siku ya mwisho ya maonyesho hayo ya utalii yaliyowakutanisha wafanyabiashara na wadau wa utalii kutoka ndani na nje ya nchi. Baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo wanaeleza furaha yao na jinsi maonyesho hayo yalivyowasaidia katika shughuli zao za biashara.
Sio rahisi kupata stand kama hivi, especially kwa local talent au kwa local business kama sisi wachanga. Kwa hiyo I think next year issue iwe kuwa mpango maalum wa kuweka local Kwa sababu most hizi biashara ni international. Kwa hiyo na local vile vile ziweko na wapewe chance na wao kwa exhibit na kufanya maonyesho kama haya.
Kikubwa ni kwamba ile coverage ipate kuongezeka, ni kupewa awareness watu, jamii, kwamba wajue kuna kitu gani ambacho kinafanyika, kwa sababu hii tourism show kama tunavyoiona, so watu wengi ambao wanajua maeneo ya vijijini kwamba kuna tourism show.
Kama watatualika tena, basi waite wageni ili angalau tuweze kuuza bidhaa zetu, kwa sababu sisi tunategemea sana maonyesho kama haya, tujitangaze pia tuuze, tupate angalau pesa kiasi.
Mkurugenzi wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar Dr. Miraji Usi na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Yusuf Masauni wanaeleza mikakati ya serikali katika kuimarisha sekta hiyo muhimu kwa ukuaji wa taifa.
Tumeona kwamba moja ya changamoto kwamba eneo hili kwa mwakani litakuwa halitoshelezi, na hili tutalichukua, tutaweka mikakati ya imara kuhakikisha kwamba mwakani tunakuwa na eneo kubwa zaidi na tunaongeza wajasiriamali na wenye biashara ya utalii wa ndani na nje ya nchi wengi zaidi.
Na tunathamini kabisa kabisa kazi kubwa na nzuri ambayo inafanya na serikali zote mbili, na leo kwa sababu niko Zanzibar, serikali ya Mapinduzi Zanzibar, katika kuona kwamba sekta ya utalii inatoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi yetu, ikiwemo ajira, ikiwemo fedha za kigeni na kadhalika.
Washiriki wa maonyesho hayo wamekabidhiwa vyeti ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wao katika sekta ya utalii. Maonyesho ya utalii yamefikia tamati katika maeneo haya ya Hotel Verde mjini Zanzibar. Wadau mbalimbali wakishirikiana na taasisi mbalimbali wameweza kuonyesha bidhaa na huduma wanazozitoa kwa jamii ya ndani pamoja na wageni kutoka nje ya nchi. Kutoka Hotel Verde Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Serikali ya wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro imeamuru wafugaji wa jamii ya Kimasai kutozwa faini ya zaidi ya shilingi milioni 18 baada ya wafugaji hao kuingiza mifugo yao katika maeneo ya wakulima. Pamoja na hilo, serikali pia imetaka wafugaji hao kulipa fidia ya uharibifu uliosababishwa na ng'ombe walioingizwa katika mashamba ya wakulima katika kijiji cha Kimashuku wilayani humo. Enos Masanja anakuja na maelezo zaidi.
Ni katika kijiji cha Kimashuku wilayani Hai, wananchi wengi wao wakiwa ni wakulima wamejikuta katika wakati mgumu baada ya ng'ombe wapatao 930 kuingizwa katika kijiji chao. Hao ni ng'ombe wanaosadikiwa kutoka katika wilaya za jirani na pengine wakitafutiwa malisho mazuri katika eneo hilo. Hata hivyo, ugeni wa wafugaji hao na mifugo yao katika kijiji cha Kimashuku ukageuka shubiri kwa wakulima. Wakulima wakakusanyika kwa wingi tayari kuanza mapambano kuwakabili wafugaji, jambo ambalo lilistua vyombo vya ulinzi na usalama.
Lazima kuwepo na utaratibu wa kuheshimiana kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo nimeelekeza ile faini ya 10,000 10,000 haitatosha, watalipa faini ya shilingi 20,000 20,000. Kwa hiyo kwa ng'ombe kutoka hapa watalipa faini hiyo, na kwa ng'ombe mbuzi watalipa faini ya shilingi 10,000 na sio shilingi 5,000. Na nimesema kabla polisi na vyombo vya dola hawajaachana nao, ni lazima waende wajadiliane kuhusu uharibifu uliofanyika kwenye mashamba ya wakulima na wahakikishe kwamba ule uharibifu ule unalipiwa na wananchi wanaendelea kukaa na wakulima wanakaa kwa starehe kwenye mashamba yao.
Hatimaye msimamo wa serikali ukajielekeza kuweka mazingira salama baina ya pande zote mbili.
Na nimeelekeza na ninaelekeza tena leo kwamba hairuhusiwi, sio sawa na haitakubalika kwa mkulima mfugaji yoyote kuingiza mifugo yake kwenye eneo ambalo ni eneo limepangiwa na linatambulika kwamba ni eneo la kilimo.
Wafugaji sita wakiwa na mtoto wao mmoja ambaye alikuwa akitumika kuchunga mifugo hiyo wakatiwa mbaroni na jeshi la polisi. Paza sauti zao kuishukuru serikali.
Wamasai wamekuwa wakitusumbua mara kwa mara, wanaleta ng'ombe kutoka kwao, wanakuja kutuharibia kwenye mashamba yetu. Wanakijiji sasa wamechoka na hali hiyo nzima, ikaonekana ni vizuri tukawateka sasa hao ng'ombe wanaokuja hapa kwa ajili ya kuja kutuharibia hapa.
Tunaamini sasa wakulima na wananchi wa kata Mnadani na hasa kata pia za Machame ambao ni wamiliki pia wa mashamba katika eneo hili wataendelea kuishi kwa amani.
Enos Masanja, Azam News, Hai.
Watanzania wameshauriwa kujenga tabia ya kupima afya zao mapema ili kubaini iwapo wana magonjwa na hatimaye kupatiwa tiba za haraka.
Ushauri uliotolewa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Kibaha. Mariam Songoro anaeleza zaidi.
Awali Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alipita kuangalia maonyesho kwenye mabanda ya watoa huduma ya afya upande wa damu salama na mabanda mengine. Mheshimiwa Jakaya Kikwete amesema hayo katika viwanja vya shirika la elimu Kibaha alipokuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 50 ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi kilichopo Tumbi Kibaha.
Magonjwa yanayotusibu yatagundulika mapema na kupata matibabu yanayostahili, lakini mtu atakuwa atajijua anachoumwa ni nini. Watu wamekuwa na maradhi hayo kwa miaka mingi, hawajui, hawajijui kama wanaugua nini. Kila akiamka kiuno, kiamka mgongo, shingo. Watu wengi wanaugua, lakini wengi wanaugua wanapokwenda hospitali wanakwenda wakati maradhi yamekwisha fika hatua iliyopea, hata hospitali msaada unakuwa mdogo.
Mapema akizungumza katika maadhimisho hayo, mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi anaelezea changamoto zinazowakabili kwenye chuo hicho.
Idadi ya vyumba vya madarasa na maabara hailingani na idadi ya wanachuo waliopo chuoni. Hali hii hupelekea darasa moja kuwa na idadi ya wanachuo 60 mpaka 70 badala ya wanafunzi 40 ambayo imeleta shida kwenye suala zima la kujifunza. Upungufu huu umepelekea kushindwa kuanzishwa kwa kozi mpya za stashahada ya madawa na maabara ya uchunguzi ambazo tayari zimeruhusiwa na Baraza la Taifa la Elimu la Ufundi NACTE.
Nao wanafunzi wahitimu walipata fursa ya kusoma risala mbele ya mgeni rasmi. Hapa wanaelezea.
Kwa kuwa chuo kina madarasa mawili tu yanayotumika kwa kozi ya afisa tabibu, hivyo upanuzi wa hospitali ukikamilika, tutakosa madarasa ya kusomea kwa kozi hizo mbili na kwa maabara ya ujuzi kwa vitendo, yaani skills laboratory.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha Tumbi, Pwani.
Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imefafanua sababu za kuchelewa kwa kunyesha kwa mvua za vuli kwa baadhi ya maeneo, huku wakiendelea kushauri walioko maeneo hatarishi kuchukua hatua pamoja na mamlaka husika kuanza kuchukua tahadhari ili madhara makubwa yasitokee. Meneja wa utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania Samuel Mbuya akizungumza na Azam News amesema mvua kubwa zinataraji kuanza kati ya Novemba hadi Aprili mwakani, wakati ambapo mikoa itakayopata mvua hizo ni pamoja na Dodoma, Singida, Tabora, Mbeya, Njombe, Iringa, Ruvuma, Kusini mwa Morogoro, Lindi na Mtwara.
Na kuchelewa kwa mvua hili ni kutokana na kwamba hali ya joto la bahari katika eneo la bahari ya Hindi kwenye upande wa pwani ya Somalia limekuwa limepoa kwa taratibu kuliko ilivyo kawaida, hivyo kuzuia ukanda wa mvua usiweze kuja kwa wakati katika maeneo mengi. Kwa hiyo utaona mvua zimenyesha zaidi kwenye maeneo yaliyoko kaskazini kama kwenye maeneo ya kisiwa cha Pemba na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga. Lakini kwenye haya maeneo mengine mvua zimekuwa hazina mtawanyiko mzuri, na penginepo kama maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki mvua hazijaanza mpaka hivi sasa, na tunatarajia zitaanza ifikapo katika juma la kwanza la mwezi Novemba. Kwa hiyo kwa muonekano tu wa viashiria kwa sasa tunatarajia kwamba mvua hizi zitakuwa za juu ya wastani katika maeneo ya mikoa ya Tabora, Mbeya, Iringa, Dodoma, Singida, Ruvuma pamoja na eneo la mkoa wa Mtwara na sehemu ya mkoa wa Lindi.
Na sasa tupate taarifa kuhusu utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Nuru Mbura yuko tayari kutujuza.
Naam, habari za usiku mtazamaji, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, ambapo katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Hali hii pia inatarajiwa katika maeneo ya Kigoma pamoja na Tabora, huku maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Na hali ya bahari ni shwari, kwani upepo unatarajiwa kuvuma Kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, na kwa pwani ya kusini kunatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hivyo tunatarajia mawimbi madogo hadi kuwa maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi fupi vya jua katika maeneo ya Musoma, Mwanza, hali kadhalika katika maeneo ya Shinyanga, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34 katika maeneo haya. Shinyanga. Magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo ya Kigoma, hali kadhalika katika maeneo ya Tabora tunatarajia pia kuwa na vipindi vifupi vya jua, lakini maeneo ya Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Katikati mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika mkoa wa Dodoma. Maeneo ya nyanda za juu kusini katika maeneo ya Mbeya pamoja na Songea tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi, huku maeneo ya Iringa yenyewe yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, na kiwango cha chini cha joto katika siku ya kesho inatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 13 katika maeneo ya Mbeya. Maeneo haya tunatarajia kuendelea kuwa na hali ya ubaridi. Maeneo ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, kiwango cha juu cha joto kitarajiwa kufikia nyuzi joto 31. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura, endelea kuangalia Azam News. Usiku mwema.
Watafiti washangazwa na kuhama kwa watu kutoka eneo la Engaruka miongo kadha iliyopita. Na zahanati mbili zafungwa mkoani Shinyanga, kisa ni utoaji wa huduma mbovu za afya.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa, niko na Baruan Muhuza. Watafiti wa mambo ya kale bado hawaelewi ni sababu zipi zilizowafanya watu wa jamii ya kale katika eneo la Engaruka lililopo mpakani mwa wilaya za Ngorongoro na Monduli kuondoka kwenye eneo hilo katika kipindi cha miongo kadhaa iliyopita. Ushahidi uliosalia kwenye eneo hilo ni mabonge ya mawe, makaburi na miamba inayoashiria kuwa awali binadamu waliishi katika eneo hilo. Ramadhani Mvungi amesafiri hadi Engaruka na kutuletea taarifa ifuatayo.
Engaruka, eneo lenye miamba na miinuko mikali. Hali ya hewa hapa ni ya joto kali.
Kuna uwezekano wa masalia ya binadamu ambaye alizikwa hapa.
John Pareso, mhifadhi wa mambo kale kwenye magofu ya Engaruka, anasema tafiti bado zinaendelea katika eneo hili ili kufahamu zaidi ni jamii zipi zilizoishi kwenye mji huu wa kale na vile vile ni sababu gani zilizowafanya watu hawa kuondoka wote kwa pamoja kwenye eneo hili.
Lakini ushahidi mwingine unaonyesha pia kwamba kuna makaburi. Sasa haya makaburi bado hayajatoa mazao ya kutosha ya habari ya kiakolojia kwamba ni mifupa ya aina gani ya watu, lakini na vifaa vyao walivyokuwa wanavitumia hawa mababu zetu. Haya masalia bado hayajapatikana na tafiti zinaendelea, na ili kuweza kubainisha zaidi kwamba kama makaburi yatakuwa yana masalia, basi tutapata taarifa sahihi za aina gani ya watu walikuwamo, lakini pia na vyombo gani waliweza kuvitumia.
Nyuma yangu kinachoonekana ni ukuta wa bonde la Ufa na mlima Oldonyo Lengai ambao una volkeno hai uko umbali wa takriban kilomita 40 kutoka hapa. Inasadikika takriban vijiji 7 vilikuwa viko katika eneo hili na watu wanaosadikiwa kuwa 5,000. Ushahidi wa awali unaonyesha kwamba jamii zilizoishi kwenye mji huu wa kale wa Engaruka zilijihusisha pia na aina fulani ya kilimo, kwa kuwa ipo mifereji ya asili ya kupitisha maji kutoka mlimani iliyokuwa imeundwa kwa kutumia mawe.
Kwa kuwa teknolojia inabadilika kila mwaka, tunaamini kwamba majibu mengine mapya pia yanaweza yakatokea kupitia hizi tafiti zingine zinazofanyika kwa nia ya kitaaluma zaidi.
Eneo hili lililo kwenye ukanda wa bonde la Ufa limeingizwa pia kwenye mfumo wa maeneo yanayotambulika na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kama Geopark ama eneo la utalii wa jiolojia, na sasa linasimamiwa na mamlaka ya hifadhi Ngorongoro.
Tuanze kuenzi maeneo haya, kwa sababu katika hali ya kawaida maeneo haya ni wasteland, yani ni maeneo ambayo hayatumiki kwa kitu chochote, hayatumiki kwa kilimo, hayatumiki kwa shughuli zozote, na yanaonekana kama maeneo ya hovyo tu. Lakini kumbe unaweza ukayatumia haya maeneo kwa shughuli za utalii na ukapata fedha.
Kwa sasa jamii zinazoishi Engaruka ni za kabila la Kimaasai zikiwa zinaendesha shughuli za ufugaji, kilimo na biashara. Ramadhan Mvungi, Azam News, Engaruka, Arusha.
Hospitali ya Rufaa ya Ndanda imeanza utaratibu wa kutoa matibabu ya figo kufuatia kukosekana kwa matibabu ya ugonjwa huo kwa muda mrefu katika mikoa ya Kusini, hasa Lindi na Mtwara, ambako wagonjwa walikuwa wakisafiri umbali mrefu unaoongezea gharama na pengine kushindwa kutibiwa kwa wakati. John Kasembe anaeleza zaidi.
Kwa mujibu wa hospitali ya rufaa ya Ndanda, matibabu hayo yameanza rasmi kutolewa bure na kwamba hatua za awali ni kutoa sumu iliyopo ndani ya figo kwa kutumia mipira. Akielezea taratibu za utoaji wa matibabu hayo, mganga mkufunzi kutoka chama cha wataalamu wa figo Tanzania amesema kati ya watu milioni 1 duniani, 10% yake wanaugua ugonjwa wa figo.
Tiba za ugonjwa wa figo zinaanza kwa kuangalia kinachosababisha figo kushindwa kufanya kazi. Kwa hapa tunafundisha hiyo njia ya dialysis ya tumboni, hatufundishi ya mashine, kwa sababu mashine nazo ni gharama. Kama figo imeshindwa kufanya kazi yake ya kutoa uchafu kwenye mkojo, hapo ndio sumu inaanza kupanda.
Wanaweza kupata matibabu hasa Dar es Salaam. Wanahitaji matibabu ya pekee ambayo inaitwa dialysis. Mpaka sasa kusini ya Tanzania bado haipatikani. Sisi tulijitahidi kuanzisha matibabu haya na tunaanza matibabu haya leo.
Kwa kuanza huduma hii ya peritoneal dialysis itasaidia sana wakazi wa eneo hili. Sasa shida inakuja, tumeanza na wafadhili, lakini vile tunaomba tena wafadhili wengine wajitokeze ili huduma iwe endelevu.
Wakizungumzia upatikanaji wa tiba hiyo, baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wamekiri unafuu wanaotarajia kuupata kwa sasa.
Niishukuru hospitali kwa kuchukua hatua hizi za kuweza kuwasaidia Watanzania wenzetu kupata huduma hii, kwa sababu kiukweli wagonjwa wengi wanakufa kwa kukosa hii huduma ambayo ni huduma ya mwanzo ambayo itamsaidia mgonjwa kupata nafuu ya kuweza kutafakari jinsi ya kupata huduma zaidi.
Unafuu wa huduma ni mzuri kwa sababu mgonjwa ana nafasi ya kutoka yeye mwenyewe kutoka katika eneo lake na kufika katika hospitali husika akapata ile huduma kwa muda. Maana yake ilitakiwa twende Muhimbili.
Tayari tiba hiyo imeanza rasmi kutolewa katika hospitali ya rufaa ya Ndanda, huku wagonjwa wawili wameshapatiwa huduma. Kutoka katika hospitali ya rufaa ya Ndanda mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Kaimu balozi wa Marekani hapa nchini Dr. Amy Patterson ameishauri serikali ya Tanzania kuendelea kushirikiana na sekta binafsi pamoja na wawekezaji kutoka nje ili waweze kufikia Tanzania ya viwanda wanayoitaka. Hayo amebainisha alipotembelea kituo cha uwekezaji hapa nchini TIC. Alikuahidi taifa lake kuendelea kushirikiana na Tanzania, huku mkurugenzi mtendaji wa TIC naye akiwahakikishia wawekezaji wa sekta binafsi kuendelea kushirikiana nao.
Kuna nchi ambayo inaweza kufikia nchi ya viwanda bila ushirika kutoka na sekta binafsi na bila uwekezaji kutoka na nje. Kwa hivyo serikali ya Marekani, ubalozi wa Marekani, tuko hapa pamoja na serikali ya Tanzania na Watanzania wote kujenga Tanzania yenye afya nzuri, elimu bora, kwa sababu nchi ya viwanda inamaanisha tunahitaji wananchi walioelimika vizuri.
Sisi kama kituo cha uwekezaji tuko katikati, tunahakikisha kwamba serikali inafanya majukumu yake sawa sawa, lakini pia sekta binafsi nayo inaimarika na kuchukua nafasi yake kwenye uchumi wa nchi. Kwa hiyo tumewahakikishia kwamba maamuzi ya serikali mara zote ni kuijenga sekta binafsi, na nimekuwa nikifanya nao kazi sana, hata kwenye bodi yangu mimi. Mjumbe mmojawapo wa bodi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi TPSF, Bwana Godfrey Simbeye. Lengo kubwa la serikali ni kuwaweka private sector karibu, lakini pia tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunatengeneza uwazi wa upande wa serikali, lakini pia upande wa wafanyabiashara wawe wawazi, wahakikishe kwamba kodi sahihi inalipwa, na kuhakikisha kwamba rasilimali tulizokuwa nazo pia zinatunufaisha.
Huyo ni Geoffrey Mwambe, mkurugenzi mtendaji TIC. Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Yasinta Mboneko amezifungia zahanati mbili binafsi kwa muda wa siku 14 katika manispaa ya Shinyanga kwa kutoa huduma mbovu za afya kwa wananchi zisizokidhi vigezo vya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Steven Ung'anyi anaeleza zaidi.
Mboneko amefikia uamuzi huo katika ziara yake na timu ya wataalamu wa afya wa manispaa ya Shinyanga CHMT ya kushtukiza ya kukagua na kuona utoaji wa huduma za afya kwa wananchi, ambapo wamebaini mapungufu kadhaa katika zahanati hizo ikiwemo kutokuwa na vifaa vya maabara, wataalamu wasiokidhi vigezo na wagonjwa kupewa dawa zilizokwisha muda wake wa matumizi.
Na hizi zingine tumezifunga kwa sababu kwanza hawana mtu wa maabara. Kuna zingine tumekuta kabisa hawana vile vifaa vinavyohitajika katika maabara, lakini hata huduma wanazozitoa sio za kidispensary. Unakuta vitanda haviko katika hali nzuri, unakuta dawa zime expire, unakuta vifaa hakuna, lakini pia wanatoa huduma ambazo hazistahiki katika dispensary. Hawana vibali vinavyohitajika kwa ajili ya kupima hivyo vipimo ambavyo wao wanapima.
Wakizungumzia ukaguzi huo wa kushtukiza unaofanywa na mkuu huyo wa wilaya na baadhi ya timu ya wataalamu wa afya, wamiliki wa zahanati hizo wakawa na haya ya kueleza.
Zoezi hili ni zuri kwa sababu linanipa fursa ya kujifunza vitu ambavyo natakiwa niboreshe, niweke vizuri ili huduma watu ninawahudumia waweze kupata huduma nzuri zaidi. Kwa hiyo ni zoezi zuri na inabidi liwe endelevu.
Ukaguzi ni mzuri kwa sababu unatualert sisi tuwe tayari kufanya kazi ambayo inakidhi na tumeufurahia.
Katika ukaguzi huo imebainika kuwa bado zahanati nyingi zinakabiliwa na uhaba wa wataalamu wa maabara, hali inayosababisha wagonjwa kubambikiwa magonjwa wasiokuwa nayo. Saumu Khatibu ni mratibu wa maabara wa manispaa ya Shinyanga na Dr. Lusajo Mwakajoka ni mganga mkuu wa manispaa hiyo. Wanabainisha mikakati walionayo kupambana na hali hiyo.
Fanya follow up kuanzia Januari kwa maabara zote ambazo zitakuwa hazijakidhi vigezo zitafungiwa.
Zahanati zilizofungiwa kutoa huduma za afya kwa muda wa siku 14 mpaka zifanyiwe marekebisho ya makosa yaliyopatikana, kati ya 9 zilizokaguliwa kwa kushtukiza ni St. Joseph na Bakwata Majengo, zote za majengo ya zamani mjini Shinyanga. Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.
Wakazi wa manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wametakiwa kuanza kujenga nyumba ambazo zinafanana kwa rangi za kuta zake na bati za kuwezekea, ikiwa ni mkakati wa manispaa hiyo kufanya mji huo kuanza kuwa wa kisasa na wenye kuvutia. Sami Jumaa Kisika kwa taarifa zaidi.
Mkakati huo unaonekana kuwa ni mgeni kwa wakazi wa mji wa Sumbawanga licha ya kuonekana kuwa na manufaa hapo mbeleni.
Katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga, lengo ni kutaka kujua namna gani watafanikisha mkakati huu wa kuboresha nyumba zao kujenga kwa rangi zinazofanana, iwe ni kuta zao, hali kadhalika bati pia.
Pitisha utaratibu wa kuhakikisha kila kata inakuwa na rangi yake katika uwezekaji. Lakini tukasema swala hili halitaanza kwa wale ambao wamejenga tayari. Wale tunawapa kipindi cha miaka 5, muda utakapofika wa kubadilisha mabati yao na kuyaboresha au kuboresha nyumba, ndio watatakiwa kuhakikisha kwamba wanaendana na rangi ambayo wamepewa kwenye kata. Lakini kwa wale wanaendelea kujenga sasa hivi, wanapofika hatua ya kuwezeka, wanatakiwa wahakikishe kwamba wanaendana na ile rangi ambayo tumewapangia kata yao. Lakini pia wahakikishe wanapata kibali cha ujenzi.
Swala la kipato pia nalo sio kulipuuzia, kwa sababu ya uwezo wa wananchi hao wamekuwa wakitofautiana. Wapo ambao wana uwezo mkubwa na wale ambao uwezo wao ni wa kawaida kabisa.
Je, watafanikisha mkakati huu wa kujenga nyumba zote kwa rangi na bati ambazo zinafanana?
Lakini kiuchumi ni jambo ambalo linahitaji maandalizi kulingana na vipato vyetu.
Binafsi naona kwa upande mmoja ni jambo zuri kwa sababu linaleta mazingira ya manispaa yetu kuwa nzuri, lakini kwa upande mwingine kwa yule mwananchi ambaye pengine alijenga nyumba yake toka miaka 30 iliyopita au 40, tayari bati zake zishakuwa na kutu, lakini pia hana uwezo wa kusema ataweza kupaka rangi. Yani tayari ikishakuwa ni sheria kama hivyo kwa mwananchi wa aina hiyo, katika hali fulani inaleta mkanganyiko kidogo.
Kwa mujibu wa takwimu za Manispaa ya Sumbawanga, Manispaa ya Sumbawanga hivi sasa ina wakazi zaidi ya 300,000.4, na kufanikiwa kwa mpango huu wa ujenzi wa nyumba bora na za kisasa huenda kubadilisha sura kabisa kabisa, sura ambayo itaonekana pengine ni mji wa kuvutia hapo baadaye. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Naam, na tukupatie muktasari tena wa taarifa yetu ya habari.
Nani alikuwa dereva ile gari, tumefahamu. Kwa hiyo watu wetu wa Interpol wanafanyia hiyo kazi.
Polisi yambaini dereva anayedaiwa kuendesha gari iliyomteka Mohamed Dewji.
Viongozi wa michezo wamekuwa majizi.
Rais Magufuli atema cheche za moto kuhusu rushwa kwenye soka nchini.
Kutengeneza mpango mahususi wa kukabiliana na changamoto.
Walioshindwa kutoa takwimu za matumizi ya mifuko ya plastiki huenda wakafukuzwa. Naam, na ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari kufikia hapa.
Kinachofuata Sultani.
Kabla Sultani kwanza kuna mshike mshike.
Sasa tazungumzia baada ya mshike mshike. Maana Sultani ndo habari ya mjini baada ya mshike mshike.
Ni kweli na Sultan imefika mahala pazuri. Ya, pazuri sana. Hurrem Sultana mwanamke wa shoka amefikwa. Jeuri nayo ina mahala pake ikifika.
Mimi namwaminia. Bado namwaminia.
Sultana amepoa chombo kipya, kwa hivyo ameweka roho juu. Ile nyumba inaitwaje nyumba yao ile? Yote ile kawaida.
Harem.
Harem. Inawaka moto, ni fitina kutoka kona moja mpaka nyingine.
Hatari.
Tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huu, na mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tukutakie usiku mwema.